Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Timu ya kinadada kunradhi, timu ya kinadada ya mchezo wa volleyball ya KCB imeondoka nchini hii leo kuelekea Misri kwa michuano ya Afrika ya mwaka 2019. Kocha wa timu hiyo Japhet Munala amemteua Noel na ana imani kwamba timu hiyo itafanya vyema katika mashindano hayo ya barani Afrika.
We consider sports to be very, very important. If you look at our country, one of the things that we stand out for is having exceptional sports people, people who are world beaters, who can be number one in the world. Because in 2006, as you have heard, we were the winners of the main cup. So what we are saying that you should do is something that has already happened in the past.
So this is an Africa Club Championship, so I'm really looking forward to you guys performing well. And also, of course, when you perform well, it is not just good for KCB, but it will also be good for Kenya.
Na zaidi ya wana Shotokan 60 nchini walijitokeza kupokea mafunzo ya mchezo huo wa Shotokan kutoka Japan. Warsha hiyo imeongozwa na mkufunzi mkuu wa mchezo huo Hajime Matsue. Hii leo ni siku ya pili ya warsha hii ambayo ilifanyika katika chuo cha taasisi ya uhandisi cha NYS.
Japan Karate Shoto Renmei Kenya ni branch, ni group ya karate ambayo imejisajili huko Japan, na huwa tunafanya mchezo wa Shotokan Karate. Ilianza mwaka wa 2011 ndio ambapo nilikuwa mimi mwenyewe ndio nilianzisha wakati tulienda Japan. Ndio baada ya kurudi kutoka Japan tukaja tukaanzisha hicho cha nini association hapa Kenya. Wakati ilianza mpaka saa hii nafurahi kwa sababu tumesambaza karate nchini kuanzia Mombasa hadi sasa tumefika mpaka Lodwar. So tunajivunia tumepeleka karate mpaka huko Turkana.
Make time. After you kick, pull up hands, same time.
Kwa saa hii tumepata group za karate karibu 20. Matumaini yetu, kwa sababu sisi pia tumejisajili na chama chetu kikuu cha Kenya Karate Federation, tunaamini wanafunzi ambao watatoka katika shirikisho hizi la JKS ama Japan Karate Shoto Renmei Kenya watapata nafasi ya pia kuwakilisha Kenya katika michezo ya ulimwengu.
Karate is one of the worldwide sports and also spiritual training.
Siku ya kwanza tulifanya zile zinaitwa basics za karate, ambapo watu walikuwa wanaangaliwa vile wanafaa kupiga ngumi, kupiga mguu na vile wanafaa kutembea, zile basics za jumla za karate. Sasa wakati wa pili saa hii kama leo tunafunzwa kitu tunaita kata. Kata ni zile combined basics za kujifunza kupigana vita.
Change side.
Karate is good for self-defense, especially to us ladies, because we undergo a lot of challenges out there. So in case of an attack, you can defend yourself, but you're supposed to refrain from the violent behaviors. You should not attack people, you should not hurt people. It's just for the self-defense in case someone attacks you.
I also like learning how to do karate so that in case like people come like hurting us, or like I just go and fight them.
Okay, attack chudan and make kibadachi. I'm very surprised for new members. So I think we will have more members in the future, and of course we will make more power in Kenya.
Ni karate. Unajua karate ni jina moja kubwa familia, lakini hapo chini kuna karate gujuru, kuna taekwondo, kuna Shotokan, Kuna judo, yote ni mamoja tu, lakini hiyo ambayo tuangazia leo ilikuwa ni Shotokan. Somo huu mchezo
Taekwondo pia niyo familia.
ni hizo familia tu.
Aha. Maana tunaye mtaalam wa masuala ya masumbwi. Tuongeze msamiati.
Ni tofauti.
Boksi tofauti.
Boxing sheria zao ni tofauti.
Boxing tofauti.
In fact, katika sheria za mchezo wa ngumi haturuhusiwi kuhusiana na hawa kwa njia moja ama nyingine, vyovyote vile.
Ala? Paka na mbwa.
Hata paka na mbwa ni marafiki.
Somo karibu bwana.
Nashukuru baba.
Hivi hii Standard Group mishahara ingia siku tofauti tofauti ama vipi? Kwa sababu
Inategemea, manake kuna wimbo unasema kwamba usitegemee kazi moja.
inategemea na contract yako.
Kwa hiyo nafikiri mshahara wa Standard ni kiatu. Huku juu si Standard. Lakini unanielewa kwa maana kwamba tuna gazeti la Standard kiatu, Radio Maisha, suruali ndefu, Nairobian, afu wadhamini wanamalizia.
Kamata concepts huku juu. Kamata concepts huku juu.
Wajua Orlando alikuwa anajaribu anasikiza sasa.
Alikuwa anashangaa.
CEO anashindwa, huyu jamaa hivi guu moja huku.
Ni 360 all in one.
Oh, CEO bwana ni 360 bwana, au sio?
Unaweza andika makala kwenye Nairobian nikachangia kama leo baada hapa najua nitakuinvoice. Kwa hiyo tunashukuru.
Tuangalie mkondo wa Vancouver, raga zile raga za wachezaji 7 kila upande.
Naam.
Mkondo ni mkondo wa Canada, sio Vancouver eh?
Naam.
Wengine wetu ambao tumesafiri safiri angalau.
Jiografia hujaifanya wewe. Sawa, lakini tukuelewa Vancouver ni Canada ndio, mpaka ulize ndio ujue.
Kufanya nini? Hapa tuambia kuna jamaa pale hajui yule.
Huyu ajaribu kupima nani wazimu huyu.
Huyu jamaa haelewi kama iko wapi.
Naam, ni saa hizi ambazo makala Zilizala. Naam, ni kundi hili ambalo Kenya wapo na mkondo mchuano wa kwanza kesho dhidi ya Fiji, ndio time hizo, au sio?
Kesho usiku 3:30.
Kisha Samoa dhidi ya vijana nyumbani mida ya saa hiyo, kisha nakwambia
Watakesha.
Kesho ni kukesha bwana.
kisha Kenya kwa anachona na wenyeji.
Saa 10 asubuhi.
10:40 alfajiri.
Kuna kulala bwana. Kwa hivyo
Na Hassan, unajua wakati mimi nakumbuka wakati wa Benjamin Ayimba hasa alipokuwa mkufunzi wa Shujaa na Mike Friday, unakumbuka asilimia kubwa wa Kenya walikuwa wanakesha wanaisubiri wakiwa na matumaini.
naam. Naam.
Lakini ukiangalia mikondo kama minne iliyopita watu wanasema sijinyimi usingizi.
Somo. Wengi wajua ni weekend. Kwa hivyo watakuwa na bugia mambo hapa hapa pale.
Oh, mechi itawapata vilabuni.
Au sio?
Ah, sawa.
Sasa watu hawatolala kwa sababu ya unaambia wife bwana, mimi naenda kuangalia World Cup ya rugby.
Ah, sawa, sawa. Okay, wife atasema njoo tuone sote nyumbani.
Sijalipia nini?
Na huko kilabu kuna vitu unalipia, lakini nyumbani hutaki kulipia.
Wewe ukisikia mwenye kusema hivyo vitu, yeye ndio ufanye.
Ala.
Sasa hivi umesikia akisema wifi yangu nyumbani imeharibika, ashakatisha kule isiweko kwa sababu pole pole.
Aisifue mvua.
Pole pole bana.
Bro, wajua si mimi nimesema bwana, ni wife ndiye ameniambia.
Imemnyea. Wi-Fi ama
Wife, wife, wifi, wife. Kwa hivyo
Okay. Nisikia wifi.
Kuna rafiki yangu mkubwa sana anaitwa Titus Sakwa, mwalimu. Yule bwana, kuna timu mbili, iwe inacheza Shujaa na AFC Leopards, hata kama ni saa ngapi atakesha kutizama, hata wapigwe mechi ngapi mfululizo.
Amba sasa ndio shabiki bwana.
Ule nafikiri ni ulokole. Kuna tofauti ya ushabiki na ulokole. Yule amefikia kile kiwango sasa cha kuombewa. Ushaona watu kama hao? Yaani hata timu ikishuka daraja anashuka nayo.
Tuwaomba Kenya tuwe na walokole 10,000.
Nafikiri yeye ni mmoja.
Wawe kwa sababu ushabiki ndio umeharibu mchezo wa Kenya. Hatuna mashabiki wa kutosha.
Hatuna basi timu yao ikifungwa mechi mbili tatu, wewe lakini ulokole wako ni wa masumbwi tu.
Basi tuna give up. Wewe ndio kwambia siri yake baadaye.
Na FC Leopards. Naam, tuende katika dimba la Europa ambapo Chelsea walitoa ushindi mzito muhimu sana dhidi ya Dynamo Kiev baada